Karibu. Karibu ukae.
Asante, mimi ni jirani yako, naitwa Chausiku. Nimesikia kuna mpangaji mpya kahamia kwenye hiki chumba. Nikaona sio vibaya nikapita kukusalimia ili tuweze kufahamiana.
Hilo ni jambo jema sana jirani, na pia nashukuru kukufahamu. Mimi kwa majina naitwa Alex, nadhani jana wakati nahamia wewe haukuwepo.
Ndiyo, sikuwepo kwa sababu huwa nawahi kutoka mapema alfajiri na kurudi usiku wa manane.
Pole sana kwa majukumu jirani.
Nishazoea kuwa bize jirani, nakimbizana na spidi ya maisha.
Mimi napenda sana wanawake wachapakazi kama wewe. Kama taifa zima lingekuwa na wanawake wanaojituma kama wewe, hakika tungekuwa mbali sana.
Sio tu kujituma, pia napenda kusaidia watu wengine. Hivyo ukiwa na tatizo lolote usisite kuniona.
Asante sana jirani kwa kunionyesha upendo. Hata wewe ukiwa na shida, tafadhali usisite kuja kuniona. Ni jambo jema majirani kusaidiana.
Sawa jirani, nimekuelewa. Kama hutojali naomba unikopeshe 50,000, nitakurudishia kesho nikitoka kazini.
Usijali jirani, sisi tayari ni ndugu. Ngoja nikupe.
Asante sana jirani, basi ngoja mimi niende nikapumzike, tutaonana kesho.
Karibu sana jirani, uwe na usiku mwema.
Na kwako pia.
Mama mwenye nyumba, shikamoo.
Marahaba mwanangu, kwema huko?
Huku sio kwema mama, kuna mpangaji wako kanitapeli 50,000 yangu na hapokei tena simu zangu.
Huyo mpangaji anaitwa nani?
Anaitwa Chausiku.
Mwanangu, hapo umeingia cha kike. Huyo Chausiku kawatapeli wapangaji wenzie wote na haishi tena hapo nyumbani, japokuwa kodi yake haijaisha.
Sasa mama, nitampataje?
Kwa kweli mimi sijui anapoishi, ila nasikia huwa anaonekana Swahili Club nyakati za usiku. Labda ukienda huko utampata.
Yaani pesa za kwenda kustarehe kila siku klabu anazo, lakini hela za kulipa madeni ya watu hana.
Mwanangu, sio kila anaenda klabu kila siku anaenda kustarehe, wengine hawana pa kulala.
Nashukuru sana mama kwa msaada wako na pia pole kwa usumbufu.
Usijali mwanangu, tuko pamoja.
Wewe Chausiku, ulidhani sitokukamata?
Tafadhali sana jirani, naomba unisamehe, mimi ni yatima.
Sijaja hapa kama jirani yako, nimekuja hapa kama askari wa jeshi la polisi kukukamata kwa kosa la utapeli.
Mbona wakati unanikopesha hukuniambia kuwa wewe ni polisi?
Nilisahau.